Tulishawafundisha watu, tunasema kileta akigonga mlango, ukimwakisha gonga mlango unaambia nani? Ah, mimi bwana balozi wa CCM. Unasema nini? Asema wewe nimekuja kuna shilingi 5,000, naambia tuko watano humu ndani. Kama una 5,000 tano, tano mara 5,000 25. Leta 25, wote tutawapa kura. Alafu ukichukua zile shilingi 25 unaweka mfukoni, akigeuka tu, akishageuka namna hiyo unamwambia toka pepo. Alafu unarudi ndani unapumzika. Sawa jamani? Asubuhi kukisha kucha wewe uhangaiki mama, kabla hujaenda hata kwenye uchaguzi, kachukue kuku kwanza weka ndani. Alafu ukifika pale unaangalia lile karatasi, ukikuta kuna alama ya CCM unakemea. Kwa sababu pepo lazima nikemewe, si ndio jamani? Unaambia pepo toka, Mungu nisaidie, naipigia Chadema. Unapiki Chadema pale, wakija kuangalia kwenye nani, kwenye kura, akikuuliza unaambia nilikupigia. Akimuuliza au nilikupigia, wanachanganyikiwa, wanabaki wanalia. Ndio tulishawaambia wana Chadema kule. Na nyinyi Kamsamba fanyeni hivyo, kwa sababu ni aibu kubwa na ni dharau kubwa wakati wa uchaguzi wanakuletea kipaketi cha chumvi, eti umpigie mtu kura. Hii haiwezekani kabisa. Sawa jamani? Lakini pia wana tabia nyingine pia. Wana tabia nyingine Chama cha Mapinduzi. Unaona kipindi cha uchaguzi, wao kazi yao kipindi cha uchaguzi salamu ni nyingi kabisa. Sasa hivi wanajipitia wala hawana hata salamu. Akikuona anakuambia nitakuweka ndani. Ukimwangalia vibaya unaniangalia nitakuweka ndani. Wewe sijui nini. Lakini kipindi cha uchaguzi makatauli. Uli baba. Uli chete. Onyo baba onyo. Kipindi cha uchaguzi, si ndio? Na nataka niwaambie wazee mliopo hapa, wengine bado wanafikiri Chama cha Mapinduzi ni kile chama ambacho baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikiacha. Chama cha Mapinduzi kiliondoka na Mwalimu Nyerere. Chama cha Mapinduzi ambacho Mwalimu Nyerere alisema Watanzania wote tuko sawa na Watanzania wote lazima haki zetu ziwe sawa na shughuli zetu zote tuweze kufanya pamoja. Chama cha Mapinduzi kilichopo sasa hivi ni chama cha ambao hawajali maisha ya watu. Kwa hiyo wazee wote ambao mko hapa, ambao tunasema nyinyi hamjabada mjaona machungu ya chama hiki kwa sababu mnafikiri chama hiki ni cha Mwalimu Nyerere. Chama cha Mwalimu Nyerere kiliondoka muda mrefu, waliobaki ambao kazi yao ni kuangalia matumbo yao pamoja na familia zao. Leo hii ukifika Tunduma pale wanasema huyu alikuwa mbunge, mbona ana magari mengi, hana hela, hana nini. Sikwenda bungeni na kuwatumikia wananchi wa Tunduma kwa ajili ya kutafuta fedha. Nilikwenda kuwatumikia wananchi wa Tunduma kwa sababu ya heshima kubwa walionipa. Nilikwenda bungeni kwa sababu ya matumaini na imani kubwa ya wana Tunduma. Na ndio maana wakati Magufuli ananunua bunge, alikuja akamtuma waziri mkuu. Nimeongea naye mimi mwenyewe nikamwambia, mzee, mimi bei yangu haipo na siwezi kununulika kwa sababu wananchi wa Tunduma wameniheshimu, wamenithamini na mimi nawathamini, hata maisha ingekuwa namna gani. Akanambia basi wewe ubunge hutaki. Nikasema kama ubunge unapatikana CCM, siko tayari kuwa mbunge. Kwani nimekufa hapa? Nimekufa? Hata Aonga ni hivyo hivyo, alikwenda kukataa, si ndio jamani? Lakini ndugu zangu wana Kamsamba, mimi nawaelewa nyinyi ni wakulima na mnalima sana mpunga na ufuta, lakini angalieni miaka yenu yote ya CCM hawajaona sababu ya nyinyi kuwajengea mabwawa madogo madogo kwa ajili ya kumwagilia mipunga yenu pale ambapo mvua zitakuwa zimekauka. Leo wananchi wa Kamsamba wanapata shida. Uje mvua zikinyesha mpunga umefika kiwango fulani, zikikatika mpunga unaharibika, umaskini wa Kamsamba unazidi kuongezeka. Lakini tunasema serikali makini ni lazima ifanye kazi kwa ajili ya wananchi, na huwezi kufanya maendeleo katika taifa hili kama hujawainua wakulima na wafugaji, kwa sababu wakulima na wafugaji ndio wateja wakubwa wa bidhaa zote za madukani pamoja na bidhaa za kwenye viwanda. Sasa angalieni Chadema tunasema nini katika sera ya kilimo. Tukishinda katika nchi hii tutakwenda kujenga mabwawa kila maeneo kwa ajili ya kuvuna maji ya mvua kwa ajili ya wananchi wetu, ili kipindi mvua zikipungua wananchi waweze kutumia mabwawa yale kwa ajili ya kumwagilizia mashamba yao, mazao yao yaweze kukomaa na kukua na wavune waweze kupata kipato. Ndicho tunachokihitaji namna hiyo. Lakini angalieni miaka yao yote wanajenga mabwawa, kesho wamejenga bwawa, kijana wa Chitete yuko hapa. Ule mradi wa Namigongo umejengwa zaidi ya miaka 10. Ule mradi mpaka sasa hivi hakuna hata shamba hata moja linalomwagilia mradi ule, na mradi umetumia zaidi ya bilioni 4 pale ulipofikia. Halafu leo wanakuja hapa CCM hata haya hawana, wanasema wanaleta maendeleo. Wanaleta maendeleo ya nani? Juzi hapa Mheshimiwa Rais alikuwa anapokea taarifa ya CAG, mkaguzi wa ndani, amekuta ubadhirifu mkubwa sana katika nchi hii, na kila mwaka ubadhirifu ni huo huo.
Na hakuna mtu yeyote anayechukuliwa hatua, lakini wanakuja kuwabana nyinyi. Unasafirisha tu mahindi gunia 10 peke yake, unapeleka Mlowo, unataka kuuza kwa ajili ya watoto wako waweze kusoma. Mtu nakuta kuna geti wameweka kamba, anakuambia hilo gunia 10 tunataka shilingi 1000 moja. Ajabu sana. Ukienda kusoma sheria mle unakuta gunia 10, mwananchi akibeba gunia 10 hatakiwi kulipisha kodi, lakini ukifika Kamsamba hapa na mageti mengine katika wilaya ya Momba unakuta watu wanalipishwa kodi.